Oh Baba, oh Yesu Mwokozi, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Mwokozi wangu, Baba, Mwokozi. Baba, tunaabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Oh Yesu, oh Baba yangu, Baba yangu, Mwokozi, tunakuabudu Adonai, Jehova Shammah, Adonai, wastahili kuabudiwa.
Mtakatifu uko Bwana, mtakatifu na kushukuru maana uko mwema. Yesu, tunakuinua mchana wa leo. Niwe unastahili kuabudiwa na kusifiwa usiku na mchana. Wazee 24, e Mtakatifu, wanaozunguka kiti chako cha enzi na wale wanaoshika bendera lako la ushindi wanasema wastahili, wanasema wastahili, wanasema wastahili, dakika kwa dakika, second by second.
Haleluya. Oh Yesu.
Yesu, wanasema wastahili Baba, wasema wastahili Bwana. Wazee 24 wanakuabudu kwa kila kweli, wanakusifu wakikuabudu, wakisema wastahili Bwana.
Oh Yesu.
Nasi mchana wa leo Yesu tumekiri katika vinywa vyetu ya kwamba wastahili kuabudiwa. Yesu upewe sifa, Yesu inuliwe. Yesu tunasema asante. Bariki moja kwa moja yule ambaye amekurudishia utukufu kwa siku ya leo, sawa vile neno lako inasema wazi ya kwamba waabudu halisi waabudu kwa haki na kweli. Yesu, acha maabudu haya yapate nafasi na kibali machoni pako. Tunasema asante Yesu Kristo, amen. Amen. Tuchapie Bwana makofi.
Haleluya. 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 Baba, tunakushukuru. Tunasema asante kwa uongozi mpya ambao umetupatia siku ya leo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana, upako unaonekana katika ibada yetu ya siku ya leo. Tunakushukuru Bwana, tunaombea kila mmoja aliyetoa mali zake, umubariki, bariki kazi ya mikono, na wale ambao walikosewa, Mungu uwabariki nao siku ingine wasikose, katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wote wenye hawakufika mahali hapa, Mungu akumbuke na uwabariki nao, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Haleluya, haleluya, haleluya! Furaha iko? Kama furaha iko, tutachapia Yesu mikono. Haleluya! Ninajaa na furaha sana, ninajisikia kuwa na furaha kwa sababu ninapokuwa mbele za Mungu nasikia kuwa na furaha. Asante sana kwa kwaya, asante sana kwa ndugu mpendwa, jinsi umetuingiza kainaganaga katika kiroho. Asante sana kwa wewe mpendwa ambao umeacha programu yako, umeona hata chini ya mvula ukuje umwabudu Mungu wako. Mungu Akubariki kwa hiyo hatua ambayo umefanya. Haleluya. Nani anaweza kunikumbusha ujumbe yetu ya siku ya Jumapili iliyopita? Nani anaweza kukumbuka somo tuliyosoma Jumapili iliyopita? Nani anakumbuka hiyo jambo? Haleluya. Kama unakumbuka tulijifunza juu ya nini? Eh? Aha. Unaweza kututaia moya? Kutokuomba msamaha, yengine? Aha, yengine? Kutoa sadaka na yengine? Maombi. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Nasikia kuwa na furaha. Bwana sifiwe sana. Unajua wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mjakazi wa Mungu. Bwana sifiwe sana. Mungu akubariki kwa kutia neno kwa matendo, kwa kusikia neno na kwa kuichunga. Bwana sifiwe sana. Na ukitoka huku nje, ile neno usikose kuihubiri. Bwana sifiwe sana. Unapoona mtu ameteseka sana, unapomwona mtu hafanyikiwe sana, mumwambie hiyo vitu tatu, itamsaidia katika maisha yake. Haleluya. Leo ninataka nigusie hivi. Hizi siku zote niko nasema juu ya ufalme wa Mungu. Niko nafundisha watu juu ya ufalme wa Mungu. Yana kwamba unapokuja kanisani kuna vitu vinaweza kutisikisa Mungu mbinguni. Na sasa inabidi tufundishe watu wa Mungu. Vitu vinaweza kuzuia watu kutokuingia mbinguni. Haleluya. Somo yetu ya leo, vitu vinaweza kuzuia kanisa, vitu vinaweza kuzuia Wakristo wasiingie mbinguni. Bwana sifiwe sana. Neno yetu ya siku ya leo inasema vitu vinavyozuia watu kutokuingia katika ufalme wa Mungu. Tunaweza soma Biblia zetu. Ndakuwa mfupi sana leo. Soma Zaburi 95, 95 8. 95 mstari wa 8. Anayesoma anayepata tusomee kwa Swahili. Na mwingine atayarishe Zaburi 140 sura ya 4.
Tasoma Zaburi 95 mstari wa 8 inasema hivi: msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya
Aha. Amerika. Siku ya hapo Masa.
hapo Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu.
Jangwani. Haleluya.
Amina.
Amina. Soma tena Zaburi 140 sura 4. 140 verset 4. Haleluya.
Tusome Zaburi Sakaranti nasema hivi kukatre. Ee Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiyefaa.
Nilinde na mikono ya mtu asiyefaa. Endelea.
Turudie pale. Ee Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiyefaa haki, asiyefanya haki. Unihifadhi na mtu wa jeuri.
Achia tu pale. Haleluya. Tusomee Danieli sura ya kwanza mstari wa 3.
Sahau Biblia yako mama, unisamehe. Mimi tiaka kila siku kumeza niilete.
Danieli ngapi baba?
Sura ya kwanza mstari wa 3.
Danieli sura ya kwanza inasema hivi mstari wa 3.
Na wewe kama una Biblia uniambie.
Tusome.
Haleluya.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awaelekeze baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa mfalme, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa mfalme na wa uzao wa.
Ashpenazi. Okay, shuka achia pale kisha shuka ku 6 mpaka 7.
Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Israeli, wana wa Yuda, Danieli na
Anania,
Hanania na Meshaki na Azaria, mkuu wa watowashi akawapa wajana.
7.
Kamata nani some na natoka machozi.
Asante sana kwa ile huduma. Haleluya.
6 7.
6 à 7. Okay. Mstari wa 6 nasema, basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. 7 inasema, mkuu wa watowashi akawapa majina, alimuita Daniel, Belteshaza na Hanania akamuita Shadraka, na Mishael akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego.
Abednego. Achia hapo. Amen. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Kichwa neno nasema ya kwamba vitu vinaweza kuzuia wewe usiingie katika ufalme wa Mungu. Ni wewe kujiangalia, ni wewe kuangalia maisha unayoishi. Kweli ile maisha unaishi inaweza kupermettre wewe uingie mbinguni wala hapana. Kazi yenyewe uko unafanya, kweli ile kazi inaweza kukuruhusu siku moja uingie mbinguni? Hapana wala ndio. Warafiki unaokuwa nao, wale warafiki watakusaidia kweli kwenda mbinguni wala ni kwenda jehanamu? Hapana wala ndio. Ni wewe kuangalia maisha yenyewe unakuwa nayo, ni wewe kuangalia njia zako, ni wewe kuangalia entourage yako, ni wewe kuangalia watu unaotembea nao, ni wewe kuangalia kazi unaofanya, ni wewe kuangalia wandugu unaokuwa nao, ni wewe kuangalia kanisa unayoingilia ndani. Sema amen. Vile vyote watu wamesahau, watu wamesahau yana kwamba vile vyote ninasema hapa vinaweza kusababisha watu wasiingie mbinguni. Ndiyo maana kitabu ya Zaburi inasema hivi, aseme kwa sababu ya mioyo migumu wana wa Israeli hawakuingia Kanaani. Bwana sifiwe sana. Kwa sababu ya mioyo migumu. Ile Biblia Zaburi inasema ile iliyopitikana katika hali mahali walifika hapo Meriba.
Mbinguni ni wale wanaotafuta ufalme wa Mungu kwa nguvu, sio wafedha, sio wale wadhaifu katika maombi, sio wale wadhaifu katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema katika Zaburi 140 sura hii, aseme Mungu unilinde. Maombi yako kila siku, ambia Mungu unilinde. Ijapokuwa unaenda mkazi, ambia Mungu unilinde. Ijapokuwa tuko ndani ya mji ambao vitu vinaharibika, ambia Mungu unilinde. Mungu yuko tayari kukulinda na Mungu iko anakulinda. Haleluya. Mungu iko na kulinda. Mungu anakupigania na vita kila siku. Mungu anasimama katika maisha yako. Mungu anakutetea usiku na mchana. Mungu analinda watoto wako. Mungu anakupigania vita unavyoona na vita usivyoviona. Bwana asifiwe sana. Unazania kuenda kutoka asubuhi, unaenda masomo na unarudia nyumbani, unasema ile ni kawaida. Mpendwa wangu, ile sio kawaida. Hata wewe kukuja asubuhi ya leo katika ibada yetu ya siku ya leo, ndani ya mvula kunyesha, unajitoa wewe, umeandaliwa mbinguni. Nakwambia umeandaliwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata tuko wadogo hivi, lakini shabaha yangu ni kwamba sisi wote tuingie mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kusikuwe hata mmoja mwenye tabakia, lakini siku moja tuone ile furaha ya milele. Tukue tumwimbie Mungu siku na mchana, tumwabudu Mungu wetu. Haleluya. Maombi yako ikuwe Bwana unilinde, unilinde na marafiki mabaya, uniepushe na vitu vinavyonitenganisha na wewe. Ambia Mungu akuepushe, ambia Mungu akulinde. Utamwambia Mungu unapojitoa katika maombi. Bwana asifiwe sana. Mungu yuko tayari kusikia maombi yako. Mungu yuko tayari kukutendea mema. Mungu yuko tayari kukubariki. Mungu yuko tayari kukufungulia mlango. Mungu yuko tayari kutenda haja ya moyo wako. Mungu hajawahi kushindwa. Mahali akili zetu wanadamu zinaishia, njoo pale kwenye ya Mungu inaanzia. Bwana asifiwe sana. Wakati unaona unashindwa, mulilie ule Mungu, yuko tayari kukutendea mema. Wakati unaona vitu haviendeke, mulilie ule Bwana wa mabwana, yeye yuko tayari kutenda miujiza katika maisha yako. Haijali magonjwa uko nayo, haijali shida uko nayo, haijali problema iko nayo, lakini Mungu wetu yeye yuko tayari kutenda kwa wale ambao watafungua roho yao. Fungua roho yako, Mungu yuko tayari kukaa na wewe, kukula na wewe, kutembea na wewe, kutenda na wewe, kukutumikisha, kufanya miujiza katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Vitu vinaweza kuzuia watu wasiingie mbinguni. Vitu vinaweza kuzuia kanisa lisiingie mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nataka nigusie jioni ya leo hii vitu ambao siku mzima Mungu ameniambia niambie kanisa la Mungu, niambie watumishi wa Mungu, niambie watu wa Winnipeg, niambie kanisa la Winnipeg, niambie huduma ya Winnipeg, niambie watu jioni ya leo, vitu vinaweza Wewe ni mmoja wa wale ambao wamekataa kumwabudu sanamu. Wewe ni mmoja kwa wale ambao wamekubaliwa kuoshwa na damu ya mwana-kondoo. Mbinguni utaingia. Bwana asifiwe sana. Nakwambia mbinguni utaingia. Nikikwambia ni mbinguni utaingia, hawezi bakia kimya. Unaweza kusimama na kusema amen. Bwana asifiwe sana. Mbinguni utaingia. Lakini nataka ujihadhari na hivi vitu. Kitu ya kwanza, kuna mahewa. Na wewe mwenyewe uko unajiangalia. Wewe mwenyewe ukuangalia roho yenye na kuongozaka. Esprit yenye iko ndani mwako. Kuna watu wengi hawajijue. Kuna watu wengi hawajue roho zinawaongozaka. Uko unajiuliza roho inakuongozaka ni roho ya Mungu wala ni roho ya shetani? Kwa sababu ndani ya mwanadamu mnakuwa tu hizo roho zinakuwa zikipigana ndani ya mtu. Hata mtu mwenyewe anataka kwenda iba anakuwa kana roho yenye inamwambia ninaenda kufanya hiki, lakini kenye nataka kufanya ni kimbaya. Kuna kwa hizo roho mbili zinakuwa ziko zinapigana ndani mwako, roho ya Mungu na roho ya shetani. Roho ya Mungu inasema fanya hiki, roho ya Mungu shetani inasema enda tu, enda tu, ende uibe, enda uzini, enda ukunywe pombe, enda ufanye hivi, enda ufanye usharati, enda ufanye hiki na hiki. Lakini roho ya Mungu na iko na kokota. Yesu na iko na kokota huko, anaangalia aseme, mtoto wangu, ninakupenda, nimekununua kwa damu ya kali, nimekuja kukuokoa, usikose kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kuna kwa katuju roho mbili ziko zinapigana. Ziko zinapigana ndani mwako. Ziko zinapigana ndani mwako. Usiku na mchana hizo roho zinapigana ndani mwako. Unapotembea zinakuwa zinapigana ndani mwako. Hizo roho zinapigana ndani mwako. Mahali pote unakuwaka, hata ndani ya kazi, roho yenyewe inasema nifanye hii kazi mzuri. Roho yenyewe inasema hapana, hii kwanza hii business yako yangu, batajijua wao wenyewe. Tazama roho yenyewe inakuongozaka ni roho ya Mungu wala ni roho ya shetani? Bwana asifiwe sana. Ni roho ya Mungu inakuongozaka wala ni roho ya shetani? Roho zinazotawala hizi siku ni roho za utawala. Haleluya. Sijui kama mtanielewa. Esprit ya domination. Haleluya. Haleluya. Esprit ya domination. Unaweza kuwa mnyumba yako ujiulize, ile esprit ya domination linatoka kwa Mungu wala kwa shetani? Kutawala. Haleluya. Utawala wa mingi unatoka kwa Mungu, lakini utawala mwingine unatoka kwa shetani. Wa ndugu zangu, shetani anatuma watu wake ndani ya makanisa kutawala. Shetani anatuma watu wake ndani ya manchi kutawala, kwa sababu wanapotawala baadaye walete vitu vya shetani vitawale ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Leo si tuko tunasikia mji wa Marekani kwa sababu ya utawala wanataka kuambia Afrika, hey, mkubali hiyo vitu, mkubali hiyo vitu. Haleluya. Mimi sitasema.
Ni utawala wa shetani. Utawala wa shetani. Kitu inaua dunia leo ni utawala. Bwana sifiwe sana. Ndio maana Yesu alipokuja ulimwengu, watu wakamfuata Yesu. Wamitume wakamfuata Yesu. Watu sakoni wakaacha business zao wakamfuata Yesu. Kwa sababu walijua huyo Yesu alikuwa anajiita mfalme wa Wayuda. Hakika Yesu akikuwa mfalme atatawala. Kwa sababu ile wakati Yerusalemu ilikuwa inatawaliwa na Roma. Bwana sifiwe sana. Ilikuwa inatawaliwa na Roma. Alafu Yesu alipokuja, watu walimfuata wakazania kwamba ufalme wake ni wa hii ulimwengu. Bwana sifiwe sana. Ufalme wetu haikuwa wa hii ulimwengu wa ndugu yangu. Bwana sifiwe sana. Ufalme wetu ni ufalme wa Mungu. Ni ufalme wa mbinguni, sio utawala wa hii dunia. Bwana sifiwe sana. Utawala wetu ni wa mbinguni. Nchi yetu inakufa kwa nini? Kwa sababu ya esprit ya domination. Kila mtu wote anataka kuwe president. Kila mtu wote anataka kuwe kiongozi. Kila mtu wote anataka kuwe hiki na hiki. Kila mtu wote anataka aongoze, atawale. Hebu Wakongomani, mtakosa mbingu kwa sababu ya kutaka kutawala tawala. Hebu wa ndugu zangu wa Afrika, munapenda kutawala tawala. Domination. Kuna watu wenye wako ndani ya makominote, esprit yao ni ya kutawala tawala. Ile kutawala yako itakubeba kuzimu, haitakubeba mbinguni. Haleluya. Esprit ya madomination ndani ya nyumba yako. Eske ni bibi yako ndio anakutawala wala wewe ndio unatawala bibi yako? Bwana sifiwe sana. Haleluya. Kuko mafamilia huku tunazionaka. Baba macho wanatawala. Mama akisema kitu baba yeye ni kule tu, ndio si mama alishasema. Bwana sifiwe sana. Esprit ya domination inatoka kwa shetani. Watu wa Mungu, tunataka tujifunze kukuwa humble, tujifunze kuwa wanyenyekevu, kuwa wapole, kuwa watulivu, kuwa wenye kunyenyekea, kusikia Mungu anataka seme nini ndani ya maisha yetu. Esprit zinazozuia watu, manipulation. Hallelujah. Manipulation, sijui tutasema nini kwa Swahili. Manipulation of the servant of God. Bwana sifiwe sana. Kutawala, yani iko tu sawa nao kutawala, kuongoza watumishi wa Mungu. Bwana sifiwe sana. Hello. Batu biko huku nje, bapastere biko huku nje, hawatembeake tena na sauti ya Mungu, banatembeaka na sauti ya watu mkanisa, kwa sababu mama kiongozi alisema, na ndio maana pasteri anaona tufanye hivi. Hebu pasteri, uliitwa na Mungu wala uliitwa na mama pasteri wa kiongozi wa kanisa? Haleluya. Batumishi ya Mungu wako manipulé ndani ya dunia hii, banataka kutubeba beba. Ni muda watumishi wa Mungu kufungua macho. Ni muda wa Mungu watumishi wa Mungu kurudia katika neno la Mungu. Sisi ni wa Musa, sisi ni wa Musa, tunaongea na Mungu, baadaye tunakuambia nini Mungu anataka ndani ya maisha yako.
Eske watu wangali wanaheshimu tena watumishi wa Mungu? Wala confiance imeisha, wala mmeacha hamtumaini yake tena watumishi wa Mungu. Ni muda wa kurudia. Na kama sisi watumishi wa Mungu hatumpendeze tena Mungu, hebu watumishi wa Mungu tumulilie Mungu. Mungu aturudishie heshima yake. Mungu arudishie heshima kwa watumishi wa Mungu. Na kama wewe mtumishi, wewe hautembeake, unatembea ndani ya njia za giza, ni muda wa kumrudilia Mungu. Ni muda tumrudilie Mungu. Mungu yuko tayari kutukubali na kuturudishia tena heshima. Esprit ya domination, esprit ya manipulation des serviteurs de Dieu. Vitu vingine ambavyo vinaweza acha hatuingie ndani ya ufalme wa Mungu ni madivisio. Haleluya! Hatutaingia, watu hawataingia kama tunajigabula gabula. Ebu Winnipeg, ebu Canada, ebu Montreal, ebu fasi yote musikie habari hizi. Juu ya madivisio hamutaingia mbinguni. Nawaambia kama nabii wa Mungu, juu ya kugabula gabula, juu ya vikundi vikundi, juu ya vikundi vikundi vinaweza kuzuia kanisa la Mungu kuingia mbinguni. Sio muda wa kujigabula tena. Sio muda wa tena kugabula gabulana na ndugu yako. Sio muda wa kuachana na ndugu yako. Ni muda wa kukaa pamoja na kujenga mamoja na kufanya vitu vimoja. Haleluya. Kitu kingine, esprit ya incredibilité. Sijui naita namna gani kwa Swahili. Ukaidi wa moyo. Haiko vile roho ngumu. Haleluya. Nakwambia kuko mapasteri wanakuwa na roho ngumu, ha? Na kwa wale watumishi roho ngumu. Niliwaambia hapa siku zilizopita, mkiona pasteri mwenyewe hajuaki kuomba msamaha, mkiwa mtumishi mwenyewe hasemaki hata pardon. Nilifuata ka movie kadogo ku Facebook na nilikaposte. Bwana sifiwe sana, tunahubiriaka kule ku Facebook. Ilikuwa watu wenyewe hawaokoki. Baba mmoja yuko anatembea na watoto yake ndani ya superstore. Unasikia? Sasa yuko anatembea na mtoto wake wawili. Mtoto mmoja, ninataka maliza. Mtoto mmoja anaangusha mwenzake. Mule mu superstore. Anaangusha ndugu yake. Donge kwa mtoto kakubwa na kadogo. Kadogo kanaangusha mkubwa yake. Sasa baba ilikuwa inaonekana sasa huyu baba alikuwa single father. Alikuwa tu labda unajua mambo ya huku hapa Bulaya inaweza kuwa labda bibi amekimbia, baba anabakia na watoto, wala baba ameenda, mama anabakia na watoto. Sasa baba iko nafundisha watoto wake kusema sorry. Anaambia kale kadogo, ambia mkubwa wako sorry. Katoto kanafanya roho ngumu. Baba anakuja na kapigia magoti, ambia mkubwa yako sorry. Sema pardon, sema unisamehe. Katoto kanafanya nini? Roho ngumu. Baba na insiste, anasema tafadhali mtoto yangu na kuomba msamaha. Mimi nasema sorry, ambia mkubwa yako sorry. Katoto anasema, I'm sorry. Sasa biko banatembea, biko na tena wanaendelea, tumule msori. Mama moja anakuja na iko natembea na telefoni yake. Anakagonga kale katoto.
Kale kamwisho kenye kalisema sorry. Anakagonga. Mama, ilikuwa problem. Katoto kasema okay, kakakimbia mara yako babake. Kasema unaona huyu mama, wewe uko unanifundisha sorry na mama mkubwa sawa huyu hajui hata kusema sorry. Sasa unanifundisha nini baba yangu? Ona mama mkubwa mwenyewe anaonekana naye na watoto, ananiangusha, ananigusa kwa mimi naanguka, haniambie sorry. Baba alitosha machozi. Baba akaenda ona ule mama. Asema mama yangu, mimi najua na uko na watoto. Niko nafundisha watoto yangu kujua kuomba msamaha. Unaweza ambia huyu mtoto sorry. Unaweza mwambia naye, mwambie tu mtoto yangu, sikuombe vitu mingi. Uniambie mtoto yangu sorry. Ule mama alitomboka, akajendea, unanitaniambia nini? Katoto saka dogo kale, nianze kaomba msori. Na kuambia mzazi, uwe mzazi wa kimwili, uwe mzazi wa kiroho, uwe baba yangu wa kiroho, kama hujui kusema sorry, uko nenda moto ya shetani. Juu watu wenyewe wengine huku nje wanasema jiko baba yangu ya kiroho, leo jiko iko mama yangu, iko mzazi yangu, hawezi lomba pardon. Haujui kuomba pardon, utaingia kwa moto wa shetani. Baba akasikia mubaya sana. Akaenda kwa supervisor wa ile shop. Akamwambia supervisor, mimi niko nafundisha mtoto yangu. Ule mama mwenye uko unaona pale anaangusha mtoto yangu na amwambie pardon. Supervisor akaenda ita ule mama. Mama, unaweza omba msamaha? Unaweza ambia mtoto unisamehe? Mama anakataa. Mama anakatala. Supervisor juu masheria zinakuwa hapa Canada. Supervisor anaita polisi. Polisi inakuja. Polisi inakuja na récupérer ule mama. Katoto saka naona kaseme mama. Mimi kakalia, mimi sitaki, msimufunge, nataka tu niombe sorry. Katoto kakakuya kakakia kwa ule mama na polisi nisha inatambo wewe. Kasema mama, siko na watoto. Katoto kadogo tu. Siko na watoto. Aye, unaweza shindwa kuomba sorry. Sasa utafundisha watoto yako nini? Mama akaomba msamaha na polisi kamubeba. Bwana sifiwe sana. Naweza kukutumia ile video, unaweza kufa na kucheka. Batu wenyewe hawaokoki. Ni mafundisho makubwa sana. Haleluya. Esprit ya incrédulité. Kuko watu wengine wanajiona kuwa watakatifu kuliko wengine. Kuko makanisa zengine zinajiona saa azo njo makanisa za kweli, zengine ni za bongo. Haleluya. Tuko wote katika safari ya kwenda mbinguni. Ile vitu yote inaweza kutuzuia kuingia mbinguni. Kitu ya mwisho, kitu ya tano nyingine nataka nigusia juu ya uchafu. Bwana sifiwe sana. Uchafu. Mimi sijui nigusie hii namna gani. Haleluya. Ba mama, ba papa, mafamili, buchafu ndani ya manyumba. Buchafu ni mlango ya shetani. Sijui mnafuata mafilme za wa Nigeria. Mnaona kama bafu banani bafumu wanakuwa toujours fasi ya ba mchafu uchafu. Bwana sifiwe sana. Buchafu ni alama ya shetani. Tengeneza nyumba yako, safisha nyumba yako, safisha toilette yako. Ninapoingia ndani ya toilette yako nijisikia hata mimi naweza kula bugali na niko naingia kuwese. Bwana sifiwe sana. Nasikia mimi nenda kuwese na niko nakula. Juu mimi nasikia niko fasi pa mzuri sana. Haleluya. Uchafu ya kupitiza kiasi. Ndio maana Wakati si tulifanya fata hata masenye maza CFMC wanakuambia buchafu kusinya ya sorcellerie. Ukikuta mwa mtu buchafu ya sana, jua buchawi na iko mule kabisa. Kitu yengine, upendo wa kiasi, amour extreme. Bwana sifiwe sana. Kuko niko na niliwapigia Roma, kuko rafiki yangu moya aliowaka kunini kumafoto. Donc akapenda mwanamke kufoto tu, hayamwona. Sawa alimuletea kule mwanamke, bakakutanana Kampala, mwanamke akatoka Kinshasa akakiona kumbe ni foto ya mbele sana, mama alishakuwa tate. Na jeune garçon wa age yangu. Njo ule jeune garçon tena alikuwa muimbaji, muombaji, akasema basi mimi namsikilia mama wa watu huruma, ni mowe tu vile. Ile ni upendo wa kiasi, utakosa mbinguni. Kuko vitu ndio wanaitaka amour diabolique. Kuko watu wanakuwa vile papa. Mama. Kuko watu wanakuwa vile. Ukiona mtu kuna amour diabolique, ile inaweza kumbeba kuzimu. Gisu uko pale unakuwa na watu wanakupendaka na wewe wanakuchukia. Bwana sifiwe sana. Haiko kusema nataka ni create uadui, lakini nataka nikuonyeshe ya kwamba ukipenda sana sana kabisa sana bila hata kuchunguza. Juu watu wengine wanapendaka, anajisikia make yeye na maiti viko sawa. Gizu naambia mwenzetu, mtu akupenda bajeni sasa iko nachumbia, anapenda kushindia. Donge yeye na maiti viko sawa. Hawezi hata mshauri. Ukimshauria unakuwa adui wake.
Mwenye ataoa mubana mwenye atakufa basikia.
Abasiki yake.
Ndio washauri.
Bwana sifiwe sana. Utakosa mbinguni. Kuko watu mkazi yao Mungu nyang'anya. Kuko watu kazi yao, kuko esprit yengine yenyewe inakuwa mu watu esprit ya kukrema conflit. Bwana sifiwe sana. Kuko watu banakuwa na esprit ya kucreate uchonganishi. Ukiona watu wa vile ujitenge nao. Ye kazi yake kwenye na ikala, akikutanana tu na mama Sandra na mama nani pale, anasema ewa ule mere unamuonaka esprit ya kuchonganisha. Ukisikia mtu sawa jitenge na esprit ya kucreate conflit itaachaka watu mingi hawaingie mbinguni. Esprit ya stabilité. Kwa watu mingi viko stable. Bwana sifiwe sana. Ukijua Mkristo wa kweli, Mkristo wa kweli ni Mkristo sawa wewe mwenye hautahangaika hangaika makanisa. Kama ulifikia hapa ku Philadelphia, bakikuona tena wewe njoo ule kwa Calvary, tena wewe njoo ule wapi, tena wewe njoo ule fasi fulani, tena wewe njoo ule siku nyingine tunakuona kwa Pastor Kivi, tena wewe njoo ule apre, tena mwezi nyingine nafuata tutakuona kule sijui kama kwa Sudane, tena wewe njoo ule mwaka ingine tutakusikia fasi fulani. Hauyaokoka. Esprit ya stabilité, utaenda unaenda kula machakula zinaenda kukuluma mtumbo. Bwana sifiwe sana. Njoo maana kwetu wanajengea kama mangombe fasi, banajengea mangombe ferme, banajengeaka kondoo fasi ya kukula. Kondoo ukianza kuibeba kwa machakula ovyo ovyo itarudia magharibi napata diarrhée.
Au inakula sachet.
Naona kula sachet inapatikana kule. Bwana sifiwe sana. Kama unatafuta Mungu kwenda mbinguni, kuwa stable. Bwana sifiwe sana. Kuwa stable. Kanisa ishe mo watu woko pale tu.
Bwana asifiwe sana. Mimi naweza kuwa na ushuhuda wa mtu mmoja, haiko juu ni mamangu, njoo nimemtapa pale. Lakini nampenda sana na kwa stable sana. Mamangu Efemi. Bwana asifiwe sana. Anakuwa na kanisa yake hata toka kamwe. Anakuwa kanisa ya Wasudani. Vipende visipopenda, kule kuvume kusivume, iko kanisa yake. Na nakuyaka kama mkutano uko patakuwa wa Sudani na anarudia mkanisa yake. Bwana asifiwe sana. Esprit ya stabilité. Anajua kuchunga. Yeye usiseme hata mchungaji wake mbaya unapata problem. Unapata shida. Lakini kuko Bakristo wewe watapermettre baseme hata wachungaji wao wabatukane na yeye anatutukana kwa pasteur gani gani. Haleluya, haleluya. Esprit ya instabilité itachaka hautaenda mbinguni. Juu kwenye utaenda ujue utaenda. Labda Mungu akutume. Bwana asifiwe sana. Mimi sikatale kama Mungu anaweza kukutuma. Mungu anaweza kukuambia uende ufanye ili semene ku Calvary Temple kwa sababu Mungu amekupatia ujumbe yenye utapana kule. Mungu akuzuie kutembea kupana ujumbe. Mungu akuzuie kwenda ubiri na kuimbia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama kazi wandugu walifanya fantastic kazi kwenda kuunga mkono kanisa ingine kuwapigia. Ile ni kazi, ile njo ministeri ya evangelisation njo ile. Bwana asifiwe sana. Kwanza usiku nilikuwa ninaomba, niko nasema Mungu wangu, bariki wandugu wenyewe tunafanya nao kazi. Wakumbuke, uwabariki kwa kazi wenyewe wako nafanya. Vraiment hakuna kibaya yenye mshafanya. Mungu awabariki kwa huduma mko mnafanya. Bwana asifiwe sana. Mungu awatie nguvu. Mungu awabariki. Na wakati mnapoenda kufanya maklipi manini, niko pamoja na nyinyi. Kama mimi sionekane, Bwana asifiwe sana. Niko pamoja, tunawaombea. Kazi ya Mungu haijawahi kukufa. Iko inaendelea. Bwana asifiwe sana. Ninataka tumalizie pale tukisoma kwa mwisho hii verse, tunamaliza. Utusomee, tutasoma tumeishika tafsiri. Timotheo wa kwanza, wa pili sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. 2 Timothée chapitre 3 1 à 4. Hallelujah.
Timotheo,
Chapitre 3 1 à 4.
tusome katika jina la Yesu.
Utasoma pole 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 pole.
Lakini ufahamu neno hili
Lakini ufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho
ya kwamba siku za mwisho hakutakuwa
hakutakuwako nyakati za hatari.
tena nyakati za hatari.
Bali mbili inasema, maana watu watakuwa wenye
Aseme watu watakuwa wenye kujipenda.
kujipenda wenyewe,
Watu watajipenda wenyewe, hawatapenda, wataona tu maendeleo zao peke yao.
wenye kupenda fedha
Watu wengine, sikia ndugu yangu, benye zenye itakosesha watu mbinguni, watu wanapenda pesa mwa hii mji kushindia Mungu, wanapenda pesa sana wandugu. Mnapenda pesa. Kuko watu wenye kazi yao ni kuhubiri pesa. Pesa, sikia, watapenda pesa watakosa mbinguni.
na wenye kujisifu,
Batakuwa wenye kujisifu. Ase sie njo mnatuona sie njo tunajua vyote. Sie njo mnaona hiki, mnatuona, mnaona kanisa yetu, mnaona sie njo.
wenye kiburi,
Batakuwa wenye kiburi.
wenye kutukanana,
Batakuwa wenye kutukana, ukiwaona matusi na jamu kinywa yao. Bwana sifiwe sana. Unajiuliza tunaenda mbinguni wala hapana?
wasiotii wazazi wao,
Batu watii wazazi, bazazi ya kiroho na
Wasio na shukrani,
Abashukuru, hawezi kuwa hata na shukrani, hata kutoa sadaka mkanisa hazikuwake. Ukiangalia kikapo tu ni $5.
wasio safi.
Benye kweli niligusia juu ya kukua safi. Unaona? Kukua safi hawezi ingia mbinguni.
Tatu inasema wasiopenda wa kwao.
Asa wapendake bandugu yao bandugu. Ukipata kazi, siwaambie ndugu yako, utasema kuna upendo. Sio kuna kazi ya mzuri. Uko nafasi yenyewe unatumikaka haujawahi hata kuambia mwenzako. Unafichaka. Mwa ile ofisi inakuwa kama tu wewe peke. Hawezi penda hata ndugu yako mkue naye. Upendo gani unaenda wapi?
Kisha tena nasema seme wasiotaka fanya suluhu.
Sijue suluhu Swahili. Endelesha.
Aseme wasingiziaji, donc wasingiziaji unasingizia mwingine kitu.
Biko wa kwanza kusingizia. Bwana sifiwe sana.
Wasiohurumia, wasingiziaji. Maana mtu msingiziaji hahurumiaji.
Haurumi yake. Vraiment mama, asante.
Wasiojizuia,
Asiojizuia.
wakali,
Ni bakali sana.
wasiopenda mema.
Baba wapendake mema.
Niendelee papa.
Endelesha babangu.
Iko ya utamu, iko ya utamu sana.
Na utenda utasoma nyumbani.
Wasaliti,
Wasaliti, gizi Yuda alisaliti Yesu. Bwana sifiwe sana. Tuachie pale. Endelesha tu.
wakaidi, wenye kujivuna,
Wakaidi banajivunaka,
wapendao anasa,
banapenda anasa, banapenda dunia, banapenda raha.
wanapenda zali.
Bandugu yako tunapenda raha mwa mjini. Mwe nipege raha grave. Mafete njo sie mafete. Me makanisa tu ikikuwa ya makanisa maveye tuko naandaa veye hapa. Hapa le 27 kuya muveye. Bwana sifiwe. Banapenda fete. Lulio. Aha.
Aseme wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
Banapenda anasa kuliko kumpenda mtu. Simame tumalize mkutano wetu.
Ile inatosha kwanza.
Haleluya. Bwana sifiwe sana. Uende soma hiyo Timotheo wa kwanza, itakusaidia. Wakati unapotembea unajiuliza, mie hii maneno iko sawa miroir na mie kwangu. Donc iko message haiko tu yako na mie ni yangu. Na ya wapasteri, ni wahubiri, ni ya kila mmoja ajiangalie. Bwana sifiwe sana. Eske ninafanya kanisa, eske tunaanza kanisa juu tupate pesa? Haleluya. No, ni juu tuende mbinguni. Na ole kwa wenyewe anaweza fanya kanisa juu ya posho yake, juu ya katumbu. Na kibasi wa pasteri hitumbu inanjaa kuya tena hauna hata kitu.
Unakekekuya
Sasa naona katumbu ka pasta Theo anasema ase pesa, alishauza na pesa. Ya watu sikuwakia hata nayo ndugu. Wala si pesa.
ndio
Haleluya. Sasa naona Papa Joshua Katumbu kala se vraiment ile uimbaji ile kupiga gitari kwa sababu anamlipa sana.
anaongeza
Hakuna nile kujua nampenda Mungu wake.
kwa utukufu wa Mungu
Sana piga ile gitari inafika mpaka mbinguni na sababu mbinguni atapiga ile gitari yake. Bwana sifiwe sana. Tufunge mkutano wetu. Mbele tumalize, acha nitangaze tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana. Tangazo la pili ni kwamba tulirate programu ya kwenda. Na mimi naomba munisamehe. Bwana sifiwe sana. Lakini nataka nikwambie kwamba bale bandugu balikwazika sana. Balikwazika yao yote. Sasa ninakuomba papa, mimi nawaomba siku mwangalie makalendrie zenu, tunaweza fanya tunawafanya hata surprise. Unagizi walikuya tunawafanya surprise, tunatoka hapa asubuhi. Tunaenda siku wote tunaparticipe kwa ibada. Haiko mbali na hapa. Haiko kabisa mbali. Tuna participe kwa ibada yao na kisha tunarudi.
na tusibalombe transport.
Na tusibalombe transport, na tusibalage, tunafika tu tunamwambia wandugu tunakuya tu.
Wanatoka mbele sana. Wanatoka mbele sana, inafaa mkie sasa.
Masaa mimi nazijua. Sijui mnaona namna gani.
Banaingia saa ngapi?
Eh?
Banaingia saa ngapi?
Banaingiaka ile ma 10h mpaka 12h. Tunatoka asubuhi. Tunatoka hapa 9h juste. 9h juste na tunatoka hapa. Iko 1h du temps.
Tunatoka 8h, naweza fika hata mbele hata ya hata mbele ma 30 minutes, 1 heure de temps tukusalimiana.
8h. Vraiment tuangalie tunaweza toka ile dimanche tunarudia tunatosha ile muziki. Na kitu mimi nawaambia mtu ajuage kwa mlango itafunguliwa wa ndugu yangu. Balisikia kabisa, nisikia pastere mai inamuingia Mungu. Hakufurahi kabisa. Na aliniambia sasa sifurahi. Bwana sifiwe sana. Yaani walikuwa naandaa na erezema saa hii Mungu wa mbinguni anatutetea juu ya hii mvula. Juu mvula ilikuwa vile rezo yenye ilikuwa bange bote.